Yes, mtazamaji, kama kawaida mambo vipi? Na nilivyosema sasa hivi tupo ndani ya Meru, the county of green gold. Kama kawaida inakuwa vipi? Tupo ndani ya Mr and Miss Change Meru, na mnapoona kulia kwangu na binti fulani, kushoto kwangu nina bonge fulani la bazuu fulani, Ama vipi, inakuwaje? Nitaanza na mwanadada atuambie jina na mbona yuko hapa hivi, alafu we tutazidi kuzamishana. Mambo vipi?
Safi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kendi.
Kendi.
Yeah.
Kendi, tueleze mbona uko hapa, unafanya nini, na tuambie tu siku kuu ya leo unataka iwe vipi?
I'm the CEO Clearless Models. Nimeleta hii show hapa kuchange perception ya vile watu wanachukulia modeling, so we want to make change in all aspects. Modeling, business wise, education wise, kila kitu.
Fresh. Yes, na kama kawaida mnapoona sasa hivi nipo na bonge la mwenyewe, bonge la bosi hapa hivi, CEO mwenyewe. Utakuwa unatueleza kwa kiduchu majina na mbona uko hapa na siku kuu ya leo inaweza kuwa vipi?
Asante sana, mimi naitwa Gachuri na mimi ni mwanahabari na nilipata mwaliko kuja hapa kujionea na kufurahia talent kwa sababu talent ni muhimu. So mimi nimekuja kujionea na kufurahia na kusherehekea vijana kwa sababu vijana ndio the backbone of our nation. Statistics zinatuambia for every 100 people in Kenya, 70 are young. Kwa hivyo 70% ya population yetu ni vijana. So unapoona wakiwa na concert kama hizi, show kama hizi, ni vizuri kuja kuwapa changamoto, kuwapatia pia motisha, kwa sababu vijana ndo kusema.
Sawa, kabla hujaenda na swali moja la kizushi, Gachuri anapiganga pale Radio Citizen asubuhi, anakuanga na Melody Sinzore na Atea na wengine wakitupiga mambo ya BBI. Leo hii nina swali moja. Kumekuwa na mchakachono mengi sana, vitu vingi sana about budget, mambo kama hayo. Tumeweza kuona kwenye sanaa year in year out, the youths ama sanaa kwa jumla haijai kuwa allocated pale kwenye budget. These are young souls, young faces. Pia mimi ni kijana pia nakuja pia mambo kama hayo. Zungumzia tu kwa mtazamo wako, yani what can be done at least to feel sanaa inalipa, maana kumekuwa na lot of cases sana, vijana watoto wadogo wana maazimio mengi katika maisha, lakini unapata wanaingia kwenye depression na mambo kama hayo. So zungumzia tu kwa hayo kwa kiduchu tu.
Naam, asante. Unajua miaka mingi iliyopita tulikuwa tunategemea kwamba mtu atasoma alafu apate kazi katika serikali ama katika sekta ya kibinafsi. Wanaziita kwa kimombo white collar jobs, eh? Lakini sasa ukweli ni kwamba white collar jobs hazipo tena, ni chache sana, lakini vijana bado ni wengi. Kwa hivyo solution ni gani? Solution ni kuencourage vijana wakuwe entrepreneurs na vile vile pia kuencourage vijana waingie kwenye creative industry. Creative industry ni kama hii ambayo tuko nayo leo, wale ambao wanacheza football, wale ambao ni wanamuziki, wale ambao wanafanya modeling, wale ambao ni artists na aina mbalimbali. Na ukweli ni kwamba ukiangalia hata yale mataifa ambayo yamepiga hatua sana, one of the main economic activities za hizo nchi ni creative economy, creative industry. Kwa hivyo hata sisi ni vizuri serikali ya kitaifa, national government na serikali za county zizidi kuencourage vijana waingie kwenye creative industry. La sivyo tutakuwa na vijana wengi sana ambao watakuwa desperate, na vijana wakiwa desperate wanaweza kujiingiza kwa mambo ambayo hayafai, wizi, drugs. Hao ndio pia wanakuwa indoctrinated, na ndio sababu ukiangalia hata wale ambao tunaona ni wale ambao wanaingia kwenye mambo kama terror, kama mambo trafficking na vitu kama hizo ni vijana. Kwa nini? Kwa sababu some of them wame lose hope, wamekuwa desperate. Lakini if we encourage our young people waingie kwa creative industry and we make the creative industry pay, kwa sababu haina haja kuambia mtu awe na talent na hiyo talent haimsaidii. Hiyo talent inafaa kumletea kitu mfukoni, imsaidie kuinvest, kwa sababu hawezi kuwa kijana miaka yako yote, unazeeka, sivyo? Na hiyo talent yako huwezi kuwa nayo miaka yako yote. Pia talent iko na expiry date. Ukipatia Pele mpira leo ingie uwanjani, hawezi cheza, sio? Lakini kuna kijana ambaye anainuka leo, akiingia ndani ya uwanja na Pele atampiga makanzu sana, lakini huyo kijana kama hiyo talent yake haitakuwa harnessed, haitamsaidia. So ni vizuri kuzidi kuwapa motisha wale ambao wanatuongoza katika serikali ya kitaifa na serikali za kaunti, watilie maanani sana creative industry, na pia kupatia vijana Vitu kama tax incentives. Si ati kusema kijana akitunga muziki akiweka kama Skiza ama kwingineko, a good chunk of that money inaingia kwenye taxes. Patia huyo kijana nafasi kwanza ajilee, improve talent yake, a encourage my youth man wengine wajisaidie, wakifungua biashara zingine ndogo ndogo hapa na pale zitasaidia economy yetu kugrow. So tuzidi kusukuma serikali, kwa sababu serikali isiposukumwa mara nyingi mambo kama haya hayawezi kufanyika.
Sawa, shukran sana.
Asante.
Till next time, shukran sana.
Thank you. Thank you.